Kutoka Geita. Wananchi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameendelea na zoezi la kufanya usafi katika maeneo mbalimbali wakishirikiana na vikosi vya ulinzi na usalama. Kutoka Songea, Geoffrey Nilahi ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa manispaa ya Songea Raphael Kimari amesema halmashauri yake inakabiliwa na uhaba wa magari ya kuzoa taka, yaliyopo ni matatu, hivyo kulingana na shehena ya uchafu iliyopo kwenye maguba magari hayo hayatoshi. Kutokana na changamoto hiyo, amelazimika kukodi magari pamoja na kijiko cha kuzolea taka, kwa siku analipa shilingi 600,000.
Tumejipanga kuzoa taka kwa kutumia kijiko pamoja na kutumia wananchi wa kawaida ambao wanatumia vyombo vingine kwenye maguba haya ya kuwekea taka, na tumeona kwa sababu taka ni nyingi, lazima tuweze kukodi kijiko kwa ajili ya kuzoa taka hizi, na huwa hiki kijiko tunakodi kwa shilingi 600,000 kwa siku. Kwa ujumla tunao maguba 23 katika mji wetu. Juzi tulizoa maguba 9, leo tumeendelea, hili ni guba la 4.
Wananchi waliokuwa wanasafiri kwa daladala waliteremshwa kwenye magari ili nao washiriki kufanya usafi badala ya kuwaacha askari peke yao. Maduka nayo yalifungwa kwa muda kupisha zoezi hilo.
Kwanza nimeweka taratibu, mimi kata yangu na mitaa mitatu, wenye viti na watendaji wa mitaa nilishakaa nao nikawaeleza juu ya hili swala. Kwa hiyo tumetoa utaratibu, atakayekuwa hahudhurii kwenye usafi, ambao usafi ni afya kwetu sisi ambao tunaishi hapa, basi atakuwa ametukosea sana, na tutamwambia, na mimi nishatoa taarifa hizi. Hata hizi huduma anazohitaji kwetu katika kata yetu, kama hawezi kudiriki kufanya usafi, basi akatafute sehemu ambayo yeye anaona inaweza kumfaa. Sisi tunahitaji afanye usafi, tushirikiane naye pamoja, huduma ataendelea kuzipata. Lakini leo anazingatia kwamba hataki kufanya usafi, anatoweka, anatuachia tufanye usafi sisi. Anapohitaji leo huduma kwetu kwenye kata yetu, ndio kipaumbele cha kwanza kufika kwetu.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu aliagiza kuwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe siku ya kufanya usafi. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.